Tangaza Injili.
Karibu tena tunapoendelesha semina zetu, na hapo sasa tunafikia kwa idara ya uenezaji wa Injili kanisani, na idara hii ambayo pia ni mojawapo ya idara zenye muhimu sana ambazo zinaendelea kutimiza malengo ya kanisa, kwa sababu tulisema kwamba idara zote kanisani lengo lake ni kueneza Injili. Kama ni idara ya Dorcas, kama ni idara ya Mifem, kama ni idara ya Jia, kama idara zote kanisani lengo zake ni kuweza kueneza Injili. Na sasa huyu hapa ambaye ni mkuu wa idara wa uenezaji wa Injili, yani Homme Missionnaire, ambaye tunatamani kuweza kumzungumzia kwa wakati huu.
Tusingoje tena kesho, hatujui yajayo. Simameni, simameni, he, tangazeni,
Idara hii ya huduma ya washiriki ama idara ya uenezaji wa Injili inakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuwafunza washiriki wa kanisa ili waweze kuunganisha juhudi zao pamoja na juhudi za wachungaji na maofisa wengine wa kanisa katika kutimiza malengo ya kanisa ambayo ni kutangaza Injili ya wokovu wa Yesu Kristo. Hii inakuwa ni jukumu la kwanza, anaendelea kuwahimiza kwa sababu imeandikwa, nabii wa Mungu aliweza kufunuliwa kwamba wakati ambako washiriki wa kanisa, yani walei pamoja na wachungaji, hawataweza kuunganisha nguvu zao kwa pamoja ili kuweza kutangaza habari njema, kazi haitamalizika. Kwa hivi huyu mwongozi wa idara ya uinjilisti ni yeye ambaye anaendelea kuwahimiza kabisa washiriki ili kuweza kuungana pamoja na wachungaji na waofisa wengine ili kanisa liendelee kutimiza lengo lake. Unaposoma katika kitabu cha Testimony of the Church katika volume yake ya 4 kwa ukurasa wa 475 inaandikwa yafuatayo: washiriki wakiwa makini na waangalifu sana kwa kuweka maombi yao, utajiri wao, nguvu zao na mali zao zote miguuni pa Yesu Kristo, kazi ya uinjilisti itashinda, nao wataitwa heri hapa duniani na mbinguni. Na jambo hili ni bora tuweze kulielewa ya kwamba tunahitajika kuweza kutenda kazi, na kazi hii ni ya kutangaza habari njema ili tuweze kuwa wenye heri, na kitu ambacho kimesababisha tuweze kubaki hapa duniani muda mrefu ni kwa sababu kuna alama moja ambayo inabaki na bado haijatimia miongoni mwa alama ambazo Kristo alikuwa amezitabiri, na alama hii ni habari njema ya wokovu itangazwe kwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda, hapo ndipo mwisho ukaribie. Kwa hivi tusipotangaza habari njema, na kama hautakuwa ushuhuda kwa watu wote, mwisho kabisa hautafika na tutakuwa tumeendelea kuchelewa hapa duniani. Lakini tunapotangaza habari njema tunarahisisha pia kuja kwa Yesu Kristo, na Yesu anakuja hivi karibuni. Na huyo mkuu wa idara ya uinjilisti, uenezaji wa Injili, anasimamia mipango yote ya Injili katika kanisa. Ni yeye pia anajua idadi ya washiriki wako na kuwapanga kazini. Anajua idadi ya washiriki wote wa kanisa. Kanisa linakuwa na washiriki 400, 300 na kuwapanga katika kazi. Watu wasiwe kanisani na hawapangwe katika kazi ya uinjilisti. Kila mtu angekuwa kanisani na anajua siku yake ya kuingia kwenye mahubiri, na anapoingia anaingia na nani na anaingia wapi. Hii ni kazi ambayo kila mshiriki angeweza kuwa na masaha afadhali mawili kwa kila juma ambazo zimewekwa kando kwa ajili ya kazi ya uinjilisti, afadhali saha 2 kwa kila juma. Na hii itakuwa ni vizuri sana wakati ambako inatendwa hivi. Mkuu wa idara ya uinjilisti anakuwa na kazi ya kusimamia kama kanisa kufanya mikutano ya hadharani, na kanisa likishindwa lifanye angalau mikutano miwili ya hadharani kwa mwaka. Moja inaweza kuwa hadharani, ingine inaweza kuwa nyumba kwa nyumba, lakini mikutano ambayo itapangwa na kanisa isiwe chini ya mikutano miwili kwa mwaka.
Anakuwa pia na kazi ya kuhimiza mikutano ya hadharani ya kila idara kanisani. Na hii ni bora tuweze kuzungumzia hapa kwamba katika kanisa hakuna idara ambayo haina malengo ya kuweza kuhubiri, na kila idara ya kanisa ni bora iweze kupanga mkutano mmoja kwa mwaka. Mifem, pangeni mikutano moja. Dorcas mkutano, Jia mkutano, watoto mkutano, waimbaji mkutano kwa mwaka. Na mikutano hii inaweza kuwa na sura mbalimbali. Inaweza kuwa nyumba kwa nyumba, inaweza kuwa kwenye gereza, inaweza kuwa kwa wahitaji, inaweza kuwa kwa kugawa vitabu, inaweza kuwa kwa mitandao. Mbinu za uinjilisti zinakuwa nyingi, na shati kila idara katika mipango yenu yote ambayo mtaweza kuifanya. Kama katika mpango hii hakuna mpango wa mahubiri, hapo mtakuwa mumekwepa lengo la kanisa, kwa sababu kanisa sio mitualite tu ya kuuza machungu na kupanga hiki na hiki. Hapana, ni bora iweze kuwa na mipango ya mahubiri na mipango yale yaonekane katika maidara zote. Anaendelea kuhakikisha kwamba taarifa zote za maidara zimefungwa kwa wakati na kutumwa kwa ngazi za juu. Huyu pia anafuatilia mambo ya ripoti ya maidara ili ahakikishe kwamba kila robo ripoti za maidara zinaenda kwa ngazi za juu. Yeye ni mwenyekiti wa baraza ya uinjilisti ama huduma ya washiriki. Wakati ambako kumepangwa baraza kwa ajili ya uenezaji wa Injili, anayekuwa mwenyekiti wa baraza hii ni huyu mkuu wa idara ya uinjilisti. Anakuwa pia mjumbe wa baraza ya kanisa. Baraza kanisa ikikaa asikose hapo. Ni mmoja wa wahubiri wakuu kanisani baada ya mchungaji na wazee wa kanisa. Mchungaji ni mhuduma, ni mhubiri wa kanisa, wazee ni wahubiri wa kanisa, kisha wazee anayekuja mara moja kama mhubiri wa kanisa ni huyu anayesimamia idara ya uinjilisti katika kanisa. Anashirikiana na mkuu wa Sauti ya Unabii kuweza kuandikisha wasomaji wapya na kuwahimiza wale wa zamani. Na hili kitu usijue kama lingali katika makanisa, Sauti ya Unabii, yani masomo ya Biblia. Anayesimamia masomo ya Biblia katika kanisa ni huyu. Ni kwamba wale wote ambao wanatafuta kujifunza Biblia, walio wa kanisani na wa nje ya kanisa, katika makanisa zetu zote kungeweza kuonekana somo la Biblia ambayo ilikuwa inaitwa zamani Sauti ya Unabii, na hata hivyo ndivyo inaitwa mpaka sasa. Na anayesimamia somo hili la Biblia ni huyu mkuu wa uenezaji wa Injili. Na watu waalikwe waingie katika masomo haya kama vile wanavyosoma, na watu wajifunze Biblia, na itakuwa vizuri sana wakati watu wanajifunza Biblia kwa namna hii. Na huyu mwongozi wa idara ya uinjilisti ni yeye ambaye anaweka magoli, yaani malengo ya ubatizo. Anakuwa na malengo ya kusema kwamba mwaka huu inaomba tuweze kubatiza watu fulani katika kanisa, na anapanga mbinu ili tufikie malengo yale, kama ni mikutano, kama ni hadharani, ili tuweze kufikia malengo ya ubatizo ambao umepangwa. Na anaweka pia malengo jinsi ya kusaidia jamii. Hapo tunakuwa muvi sosiale, unaweza kuangalia kufanya mahubiri kupitia matendo. Jamii hii, mahali tunapokaa, mahali ambao kanisa linakuwa, tunaweza kusaidia hao watu namna gani kwa njia ya matendo, lakini itakayosaidia kupitisha Injili. Na huyu anapanga mipango hii na anaitekeleza.
Mavuno mengi, oh, wavunaji Mavuno mengi, oh, Rafiki mpendwa, tuache anasa, tutembee nuruni, tuache maovu, hukumu yafika, tusipotee milele. Rafiki mpendwa, tuache anasa, tutembee nuruni, tuache maovu.
Yeye ni mfundishaji wa semina za walei. Walei wa kanisa la pahali anayewashughulikia katika masemina ni huyu mwongozi wa idara ya uinjilisti katika kanisa. Yeye pia anakuwa na kazi ya kuagiza vitabu, magazeti na vitu vingine kwa ajili ya mikutano. Ni bora aweze kutafutisha na kuweza kuomba viongozi wa kanisa waweze kuingiza magazeti katika kanisa zitakosaidia kwa kazi ya uinjilisti. Anakuwa pia na kazi ya kuhimiza utumiaji wa maandishi na kutoa ripoti. Kutoa ripoti namna gani kazi ya uinjilisti iliweza kuendeka, kutoa taarifa katika baraza ya kanisa kila linapokaa kuhusu kazi ya uinjilisti, kwa sababu kazi ya uinjilisti inatendwa kila juma na kila wakati baraza ya kanisa inapokaa muwe mkianjia kwa taarifa ya uinjilisti. Na katika mabaraza tunaweza kuzungumzia mambo mengi katika mabaraza ya kanisa, lakini nukta ya kwanza kabisa ya kuweza kuwekwa katika ordre du jour ya komite zote za kanisa, nukta ya kwanza ni evangelisation. Na katika hiyo evangelisation watu wanachunguza, je, kanisa linahusika kwa namna gani kwa kazi ya mahubiri? Tunaweza panga mipango nyingi sana kanisani, lakini washiriki kama hawatende kazi ya uinjilisti, kanisa litakuwa linaenda mbali ya lengo lake na linaweza kuacha lengo kamili na kufanya mambo mengine. Tunaweza kujenga ni vizuri, tunaweza kufanya hiki na kile ni vizuri, lakini kila mara baraza kanisa inapokaa katika ajenda inayowekwa kwenye baraza kanisa, nukta ya kwanza iweze kuwa tu ni evangelisation, na nukta zingine ziweze kufuata hapo watu wanapokuwa wamechunguza namna gani kanisa inatimiza lengo lake la kueneza Injili. Na hii inakuwa ni vizuri sana inapofanyika hivi, kanisa itakuwa imejua malengo yake. Yeye pia anakuwa na kazi ya kuwa tayari kwa ajili ya mahitaji na faraja kwa wale wote wanaokuwa katika matatizo. Kama kuna waliofiliwa, kama kuna wale waliopata maaksidenti, kama kuna wale waliokuwa na shida mbalimbali, awe tu tayari kwa wakati wote kuenda kuwatolea neno kwa ajili ya kuweza kuwafariji na aweze kuwa tayari kwa wakati wote kwa hiyo kazi. Anashirikiana pia na idara zingine kwa kuweza kushughulikia kazi ya uinjilisti, na idara ambazo zinatumika karibu sana na idara hii ya uinjilisti zinakuwa idara ya shule ya Sabato, idara ya Mifem, idara ya Dorcas na idara ya JA. Hizi idara zinakuwa karibu sana, na kila mara baraza ya uwakili inapokaa, wa Mifeme asikose hapo, wa Dorcas asikose, wa JA asikose hapo, na wa shule ya Sabato. Wale wakionekana, mtapanga mpango wa mahubiri vizuri na haitaleta tatizo, kwa sababu wale wanashirikiana na idara hii sana. Anakuwa pia na kazi ya kuweza kuunganisha idara zote zilizo kanisani kwa kazi ya uinjilisti. Mwongozi wa idara ya uinjilisti ni bora uweze kutazama namna gani idara zingine zote zinashiriki katika kazi ya uinjilisti. Natumia mbinu ili idara zote ziweze kuhusika, kwa sababu idara zikigawanyika katika malengo, waimbaji wanafanya vyao, Dorcas wanafanya vyao, wengine wanafanya vyao, Msamaria mwema anafanya vyake. Kama havitaweza kuingia katika malengo ya kazi ya Mungu ya kutangaza habari njema, kanisa linaweza kugawanyika katika malengo. Lakini ni bora tuweze kujua kwamba hawa kile wanachokifanya kinasaidia kazi ya Injili, na hawa pia na idara hii, na hii ni kazi ya huyu mwenyezi wa idara ya uinjilisti kuweza kusaidia maidara zote ili ziweze kuchangia katika kazi ya uinjilisti. Anakuwa pia na kazi ya kuhakikisha kuwa kila mshiriki anashirikishwa katika kazi ya Mungu ya kuongoa roho za watu, ya kuokoa roho za watu. Kila mshiriki, hakikisheni wewe ambaye unachungulia idara hii ya uinjilisti, hakikisheni ya kwamba kila mshiriki wa kanisa anachangia kwa kazi ya uinjilisti. Hakikisha kwamba kila mshiriki anakuwa na eneo la kufanyia kazi, anakuwa na mtu ambaye wanatumika naye, na kila Sabato ripoti iweze kutolewa. Ni jambo la huruma sana wakati ambako ripoti zinapotolewa kwenye shule ya Sabato na wanapouliza waliozuru kwa kueneza Injili, katika klasi mzima ripoti inakuwa sifuri. Kwa wakati ule kanisa linakuwa halina tena maana yake kabisa, kwa sababu kama kanisa halitafanya kazi ya uinjilisti, ina maana kwamba kanisa limepoteza lengo lake. Taarifa ambayo ingeweza kuwa juu kuliko mataarifa zote ingeweza kuwa taarifa ya kueneza Injili. Wangapi walizuru katikati ya juma, taarifa ingeweza kuwa juu sana. Wangapi walisaidia wenye hitaji, taarifa ingekuwa juu sana. Muda ngapi wa kutenda mema, taarifa ingekuwa juu sana, kwa sababu hiyo ndiyo taarifa ya uinjilisti. Na kama hizo kada zimewekwa kwenye shule ya Sabato, lengo kubwa hiyo kada sio kutazama tu mahudhurio ya washiriki wangapi walifika. Lengo kubwa ni kupokea taarifa ya kazi za washiriki katikati ya juma. Lakini watu wanapofanya tu presence, wanajua huyu alifika, huyu hakufika, wanachia hapo. Na hizi taarifa zinapokuwa chini kabisa, chini ya majina, watu wanazifanya kwa rejareja, wengine hata wanaziacha. Ina maana kwamba hazina kazi. Na hii ndiyo taarifa ambayo kanisa inahitaji sana, kwa sababu hiyo ndiyo taarifa ya kazi ambayo tulitenda katikati ya juma. Kwa hivi miongoni mwa vitu vyote ambavyo tunaweza kuvifanya watu wa Mungu, tujue ya kwamba taarifa ya uinjilisti ni taarifa ya kwanza ambayo ingewekwa kipaumbele katika maidara zote na katika makundi zote za shule ya Sabato. Kwa hivi hiyo nakuwa ni kazi na jukumu ya mwenyezi wa idara hii kuweza kuhakikisha kwamba kila mshiriki ameingia kazini. Anakuwa na kazi ya kulilisha chakula la kiroho, kufundisha kanisa. Anakuwa na kazi ya kutia moyo washiriki na kuwatembelea na kuwaombea katika lengo ya kuwahimiza katika kazi ya uinjilisti. Anakuwa pia na kazi ya kuwawezesha washiriki wawe wasomaji wazuri wa maandiko, wawe wakisoma maandiko matakatifu. Na hiyo tu ni katika taarifa. Udhaifu wa kanisa unaweza kujua katika taarifa ya shule ya Sabato. Wangapi waliomba mara saba? Wangapi walisoma Biblia mara saba? Wangapi walieneza Injili? Hiyo taarifa inatosha kujua kanisa linakuwa na udhaifu gani na kuweza kuandaa semina ya kuweza kuwasaidia na kuwatia moyo na kuwawezesha kuweza kuwa wasomaji. Ni bora huyu mwenyezi wa idara hii aweze kujua kwamba ni kazi yake kugawa maeneo ya kila mshiriki, aweze kuwa na eneo lake la kuweza kumfanyia Mungu kazi. Kila mshiriki ajue mimi natumika mahali fulani na siku fulani, na wewe mwenezaji wa Injili uweze kuwa na buku hili ambao najua fulani na fulani wanatenda kazi katikati ya juma katika eneo fulani wanapotangaza habari njema. Anaandaa pia na kutuma taarifa ya huduma ya kila robo, anaituma kwa ngazi za juu. Anapanga pia mipango ya mwaka, kutakuwa mikutano mingapi, semina ngapi, retrete ngapi za mahubiri, na hizi vyote vinakuwa katika jukumu lake. Na ukifanya hivi, mwenyezi wa idara hii ya uinjilisti, Mungu atakubariki na kanisa la Mungu litakuwa limebarikiwa kupitia huduma yako. Kwa hivyo elewa tu ya kwamba kanisa linategemea sana kazi ambayo Utaweza kuipanga zaidi sana unaposhirikiana na idara zingine, baraza kanisa na wazee, kwa ajili ya kuweza kuwahimiza washiriki waingie kazini, na hiyo ndiyo lengo kubwa ya idara hii. Washiriki kama hawatende kazi, omba Mungu akupatie mbinu za pekee zitakazokusaidia kuweza kuwaweka kazini washiriki waweze kuwa na la kumfanyia Mungu, na taarifa hii ijulikane na iweze kuchunguzwa kama kweli kweli kanisa linafanya jukumu lake. Kama sivyo, tutapoteza lengo haraka na Mungu atatuhukumu kwa jambo lile. Siku ya leo, hizi ndizo idara mbili ambazo tulitamani tuzizungumzie, idara ya uwakili na idara ya uenezaji wa Injili. Ombi letu tena kwa leo ni kwamba Mungu awajalie neema. Mungu awafanikishe katika kazi yake. Mungu awafungue macho ya kiroho ya kuona hitaji kubwa ya kazi yake ambayo inatuzunguka mahali pote kabisa, na tuweze kutenda kazi kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa wakati huu tena, kwa sababu umetutolea maarifa haya kwa ajili ya kazi na jukumu ambayo tumepewa katika kanisa lako. Sio tu kwa kukubali ndio tumekubali kazi hii, lakini tuna nia kuweza kuitenda, na tuna ripoti ya kuweza kutoa mbele zako kwa kazi ambayo tuliweza kutenda kwa muhula ule ambao uliweka kanisa lako mikononi mwetu kama viongozi. Kwa hivi Bwana, tufungue macho ya kiroho, tuone mahali pote kwamba kuna hitaji kubwa ya kazi yako na tuweze kuingia kazini. Roho yako Mtakatifu akajaze wote ambao wamekuwa na utayari wa kutenda kazi yako, ukawafungulie mbinu za pekee ili kazi yako ipanuke kwa kishindo kikubwa sana. Tunaomba mapenzi yako mazuri, uwe kama Bwana wa kazi, ukayashikilie kazi yako na kuyaongoza mpaka ifikie mwisho wake. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Wakristo tufanye kazi, tutangaze Injili, tusingoje tena kesho, hatujui yajayo. Simameni, simameni, tangazeni, tangazeni.